Bwana Yesu asifiwe tena, niwasalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo napenda nishare na ujumbe unaosema ya kwamba Mungu atakukumbuka kwa lipi? Mungu atakukumbuka kwa lipi? Kuna majira ambayo yanakuja, huenda utaumwa sana mpaka madaktari watashindwa jinsi ya kutibu, basi utabaki kumwomba Mungu. Je, Mungu naye atakukumbuka kwa lipi? Sikia neno linasema ya kwamba wakati Dorcas amekufa, Dorcas alikuwa na tabia ya kushonea au ya kuwasaidia wajane kuwashonea kanzu na mavazi bure, alikuwa akijitoa. Sasa kuna wakati ulifika, maandiko yanasema kwamba Dorcas akafa. Alipokufa wale wajane wakalia uchungu, wakalia kwa uchungu, wakisema tutapata wapi mtu kama huyu? Neno likasema ya kwamba wakaenda kumwita Petro. Petro alipofika akakuta wajane wanalia, huruma ikamwingia, uchungu ukampata, akawashusha kule ghorofani na akapiga magoti mbele ya Dorcas, akajinyosha na kumwambia Dorcas, inuka tena. Dorcas akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kisa au sababu ya kumfanya Dorcas ainuke si kwamba alikuwa labda ni mtu tajiri sana, alikuwa hapana, ila kwa sababu ya matendo mema. Mungu, je, wewe atakukumbuka kwa lipi? Dorcas alikumbukwa kwa sababu ya matendo mema aliyokuwa akiyafanya kwa wajane. Mungu akamkumbuka, uhai akaurejesha. Mimi na wewe, Mungu atatukumbuka kwa lipi? Wakati ambapo tutakuwa hatuwezi, mpaka madaktari watakuwa hawawezi tena kutusaidia, watakimbia na kuacha kwamba imefikia hatima, mwacheni afe. Mungu atakukumbuka kwa lipi? Kumbuka utabaki wewe na Mungu tu basi, kwa sababu hata hao wanaokuganga watashindwa. Basi utamwambia Mungu, Mungu, nilifanya nini? Matendo yanazungumza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuokoka na kubatizwa sio solution. Unajua kuna wakati unaweza ukaokoka na Mungu asikujue. Kuna wakati unaweza ukajulikana na watu kwamba huyu ni ameokoka, ni mcha Mungu mtakatifu, lakini mbele za Mungu usijulikane. Matendo yanazungumza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hukumbuka yale matendo. Mimi na wewe, jambo gani ambalo tutamkumbusha Mungu? Kumbuka hata wakati ule wa Hezekia anaugua, neno linasema ya kwamba Mungu akamtuma nabii wake akamwambia ya kwamba Hezekia atakufa na ugonjwa huu, vinginevyo arudi tu. Na kweli ule ujumbe baada ya kufika kwa nabii, neno linasema ya kwamba Hezekia aligeuka akapiga magoti akamlilia Mungu, akamwambia, akamsihi, ee Mungu, basi hebu kumbuka jinsi nilivyokwenda kwa haki mbele zako kwa kipindi kile. Akamkumbusha yale aliyoyatenda. Kumbuka nilivyoenda kwa haki mbele zako kwa ukamilifu na utakatifu. Kumbuka basi uniponye katika hilo. Mungu akamtuma nabii kabla hajafika nyumbani kwake, akiwa njiani akamwambia geuka, akamwambie mtu wangu. Tena kikabadilisha ubao. Mungu akageuza ubao, kamwambie mtu wa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambie mtu wa watu wangu ya kwamba nimemsamehe na nitamponya miaka 15. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anageuza kifo, analeta uzima, anachia uzima, anageuza hatima ya mtu na kuleta tumaini jipya. Kwa kumtegemea Mungu, matendo mema kuzungumza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen.